Tulikuwa na kikao Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa chama nilikuwa na kikao na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la taifa la utangazaji TBC na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri. Tulipokuwa tunazindua kampeni zetu Dar es Salaam, tuliwaamuru TBC waondoke kwenye mkutano wetu. Tulia kidogo Mbeya, kwa sababu walikuwa wanarusha vitu ambavyo sivyo. Tulieni. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kifungu namba 53 kinaelekeza vyombo vya habari vya umma vitoe matangazo yanayofanana kwa vyama vyote wakati wa uchaguzi. Jana tumekubaliana TBC watafanya hivyo. Kwa hiyo nimewaruhusu na naomba wanachadema wote tuwape ushirikiano. Tunakubaliana? Kwa hiyo nawakaribisha TBC, nawakaribisha waandishi wa habari wa vyombo vyote waripoti matukio kama yalivyo, waache kukatiza na waache kutuchagulia maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo kwa niaba ya chama natangaza kwamba tumesitisha ugomvi wetu na TBC. Tunawaangalia kama watatenda haki kwa vyama vyote, si ndio jamani? Kwa sababu hii ni redio na television ya umma, inastahili kufanya haki kwa vyama vyote. Kwa hiyo TBC mwe na amani kabisa, lakini fanyeni kazi yenu kwa weledi. Chadema tutawapa ushirikiano na vyombo vingine vya habari vyote, fanyeni kazi yenu kwa weledi, Chadema tutawapa ushirikiano. Ujumbe wangu wa pili unaelekezwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Bado tuna wagombea wetu wako Dodoma, madiwani zaidi ya 1000 wameenguliwa. Jambo hili hatulikubali na tunaiambia tume kwa mara nyingine, tunahitaji madiwani wetu wote na wabunge wetu wote warejeshwe bila masharti kwenye nafasi zao za kugombea, wananchi wakaamua ni nani anafaa kuwa kiongozi wao na sio watendaji wa serikali wanaochakachua watu wetu. Tunatamani tuwe na uchaguzi usiokuwa na mizongano. Tunatamani tuwe na uchaguzi wananchi waamue kwa mapenzi yao, na wale viongozi wote, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao itajulikana walifanya makusudi kuengua wagombea wa upinzani, tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwasimamishe kazi mara moja, kwa sababu hawana sifa za kuendelea kusimamia uchaguzi. Tunaitaka serikali ichukue hatua. Ndugu zangu wa Mbeya, leo kule Dodoma wagombea wetu 10 waliokuwa wanafuatilia haki yao ya kupata uteuzi wamekwenda tume kudai matokeo ya rufaa zao. Hawa 10 eti wamekamatwa na jeshi la polisi, wanafunguliwa mashtaka ya kuandamana bila kibali. Hawa ni pamoja na mgombea wetu Haule James kutoka Ludewa, Amina Kanyama kutoka Bahi, Monica Nsaro kutoka Nzega Vijijini, Modestas Titebi kutoka Kilombero, Salvatore Kisege kutoka Kilosa Kati, Aden Mayala kutoka Songea, Gabriel Moshi huyu ni diwani, Joyce Musa diwani, Sulemani Mbaruku diwani na David Mkumba diwani. Peoples, umma wa Tanzania kwa mamilioni yake wanataka uchaguzi uwe huru na uwe wa haki.